Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Wa bisanadi almuttasil ila al-Imam Jalaluddin al-Mahalli rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea na darasa ya kitabu cha tafsiri hii ya Jalalaini, tuko katika Suratul Kahfi. Leo nafikiri tunaingia katika aya 32. Uliuliza swala bwana kwenye aya ile walabithu, Sheikh Muhammad bin Abdullah, walabithu fi kafihim 300 sinin wazdadu 9.
Naam.
Uliza hii kauli amesema nani? Mwenyezi Mungu au nani aliyosema maneno haya?
Naam.
Naam, ni kauli ya wale watu wale waliosema wale, unafahamu wale ahlu kitabu wao wamesema 300 na waumini wao wakasema 300 na ngapi?
Tisa.
Wasdadu 9, wakazidisha miaka 9, kama tulivyosema ile kwa idadi ya shamsia na hii iliongezwa 9 kwa idadi ya kamaria. Kwa hivyo na pia kuonesha kwamba ni kauli ya watu, ni aya iliyofuatia mbele. Mwenyezi Mungu akasema kulillahu a'lamu bima labithu bihi, bima labithu lahu, bima labithu lahu ma fi samawati lahu ghaibu samawati wal ard absir bihi wa asmi, mpaka mwisho aya. Mfahamu? Hii pia imejulisha kwamba ile ni kauli za watu zile wale waliosema kwamba miaka 300 ni ahlu kitab na wakaongeza 309, ile 9 maongeza Waarabu ambao ni hesabu yao kwa hesabu ya kamaria, na wale ahlu kitabu kwa hesabu ya shamsia. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kulillahu a'lamu bima labithu lahu, bima labithu lahu ghaibu samawati wal ard, mpaka mwisho aya. Kwa hivyo ilikuwa ni kauli ya watu ile. Naam. Leo tunaondoka wadrib lahum, naam, wadrib lahum, jalia kwao mathalan, mfano rajulaini, wa watu wawili, ja'alna li ahadihima jannataini, tumejalia katika watu wawili hao mmoja wao ana bustani mbili, min a'nabin, inayotokana na mizabibu, wa hafafnahuma binakhlin, na tukaizungushia hizo bustani mbili. Wa hafafnahuma, tukazizungushia hizo bustani mbili, binakhlin, kwa mitende. Mtu ana bustani mbili, zile bustani zote ndani yake mna mizabibu, kisha nje ya bustani ile kazungusha mitende. Mwenyezi Mungu anasema ni mipango ya Mungu hiyo, sio hodari wake yule mtu, akazungusha mitende. Tazama namna ilivyopambwa hii ardhi hapa. Alafu akasema wahafafnahuma binakhlin, ukaizungushia mitende hizo bustani mbili. Waja'alna bainahuma zar'a, na katika zile bustani mbili tumejalia katikati kuna makulima, yani kuna mazao yanapatikana yanaliwa, isiokuwa tende na mizabibu, chakula vingine ngano nini, mtama, kama vitu kama hivyo. Vyakula vingine vinavyoliwa, vyakula sio matunda, ni vyakula tupo. Kilta aljannataini, bustani hizo, bustani mbili hizo, atat ukulaha, ikawa zimeleta pia matunda yake, walam tadhlim minhu shay'a, wala haijapunguza katika kuleta ile matunda kitu chochote. Kawaida mashambani miti ina musimu inazaa, fahamu? Kama sasa hivi shokishoki hakuna sasa hivi. Basi hii bustani mbili Mwenyezi Mungu alijalia, hebu alijalia kwa maneno haya anasema hapa, kilta jannatani, bustani mbili hizo, Atat ukulaha, zimeleta matunda yake, walam tadhlim minhu shay'a, wala haijapunguza kitu katika kuleta, labda pakishaangushwa pakisha kuvunwa hakuna kitu. Daima vipo vitu pale kwenye bustani mbili hizo, matunda inabu zipo, tende zipo, na hali ni kama hiyo bustani ilipopambwa. Alafu akasema wafajarna khilalahuma nahara, na tukachimbua, unafahamu, na tukapasua katikati ya bustani mbili zile tukapasua nini? Mto. Ikawa sasa bustani zile hazihitaji maji tena, mtu apate gharama, atafute watu, wanyama, maji yako pale pale. Mwenyezi Mungu amjalia kwenye bustani zake maji yanakwenda kuna katikati ya bustani mbili. Tayib, imekwisha haya hapo, sio? Haya. Wadhrib lahum, jalia, yani wapigie wao, yani lilkufari ma'al mu'minina, wapigie mfano makafiri pamoja na waumini. Mathala rajulaini, mfano wa watu wawili. Anasema rajulaini hii badal wa huwa wa ma ba'dahu tafsiru lilmathal. Hii rajulaini ni badal ya mathalan, umefahamu eh? Unaweza kusema ukaona kitu kama badal kama hii maana yake inakuwa haipotei. Ukiweza kuondosha mathalan, unaweza pia kusema ikaleta maana pia bila kupoteza. Wadhrib rajulaini, wadhrib lahum rajulaini, wapigie mfano wa watu wawili. Hiyo wadhrib peke yake inajalia kwamba ni mfano, lakini hapa kafasiri ij'al, jalia lahum, kwa jalia hao makafiri pamoja na waumini. Mathalan, mfano rajulaini, mfano ambao watu wawili. Badalu hii ni badal rajulaini ya mathalan, wa huwa na hii badal hii rajulaini, wama baadahu, na kinachokuja baada yake tafsiru lilmathal, inafasiri lilmathal ule mfano Naam. Ja'alna li ahadihima, tumejalia katika mmoja wa wawili wale, yani alkafiri, kafiri ule ndio aliojaliwa kwa riziki hii Jannataini, bustani mbili, yani bustanaini, bustani mbili, min a'nabin, inatokana na mizabibu, wa hafafnahuma, na tukazungushia, binakhlin, bustani mbili zile tukazungushia, wa hafafnahuma, tukazungushia, dhamiri imerudi kwenye musanna vitu kwenye bustani mbili, binakhlin, kwa mitende, imezungusha pembezoni mwake kuna mitende, imepambwa bustani vizuri. Waja'alna bainahuma, na tumejalia baina ya bustani mbili zile zar'a, kuna makulima, kuna vyakula, mazao yanatoka katikati, bainahuma, baina bustani zile mbili Yuqtatun, mazao ambayo yanaliwa, sio vitu tu vimejiotea, vitu ambavyo watu wanataka kula, kutumia katika kula. Mwenyezi Mungu kajalia yuqtatu bihi, huliwa kitu kama hicho. Kilta jannataini, bustani mbili hizo basi kilta mufrad, hii ni kilta ni kilma cha mufrad, yadullu, kinajulisha ala tasniyati, kwamba ni vitu viwili, lakini kwamba kilta lakini ni bustani mbili. Lakini pia nini hiyo mubtada ni mubtada, atat huleta, umefahamu Atat huleta, khabaru yake imeleta, au unaweza kusema huleta. Hii atat ni habari ya ile mubtada, kilta mubtada na hii atat habari yake, sawa. Inaleta nini? Huleta ukulaha thamaraha, huleta matunda yake. Walam tadhlim, wala manake tankus, haipunguzi kule kuleta matunda yakana watu wanavuna minhu katika ile matunda yake haipunguzi shay'an, kitu chochote. Yakivunwa matunda kwenye miti yapo, sio kama leo yapo nakuja kumsima alafu anakuwa hayapo, hayapunguzi, yapo vile vile. Tafikiri uko peponi huyu jamaa, maana peponi ndio kuna habari hizi. Lakini hii ni kuonesha kwamba ibara hata akivuna huku akisogea huku huku vitu vipo, akivuna huku akaenda zake huku akirudi huku vipo, akianza kuvuna huku akirudi huku, namna hii anakuta, akianza huku akimalizia huku akirudi huku vitu vipo, sio kama vinakuja kwa msimu. Akianza huku akirudi huku akirudi tena huku vitu vipo, matunda hapa nakuta mazao yale. Hiyo ndio neema Mwenyezi Mungu alimneemesha jamaa kafiri alikuwa huyo. Walam tadhlim, ile bustani ile haijapunguza minhu katika ile matunda shay'an, kitu chochote. Tayib, wadrib lahum mathalan Qila, pamesemwa nazalat fi akhawaini min ahli Makka, hii imeteremka hii kwa watu ndugu wawili katika watu wa Makka, min Bani Makhzum, wanatokana na kwa Bani Makhzum. Wahuma, na hao ndugu wawili wenyewe Abu Salama Abdullah bin Abdul Aswadi, mmoja huyo, wakana mu'minan, huyo alikuwa muumini, wa akhuhu, na ndugu yake Al-Aswadu ibnu Abdul Aswadi, wakana kafiran, huyo alikuwa ni kafiri. Fashabbahahum Allahu birajulaini min bani Israila, Mwenyezi Mungu akawafananisha hawa na watu wawili katika Banu Israila. Akhawaini, walikuwa ni ndugu. Ahaduhuma mu'minun, katika hao ndugu mmoja alikuwa ni mu'min, kama hawa sasa, mmoja mu'min, mmoja si mu'min. Hawa Waarabu waliotajwa mwanzo katika Bani Makhzum. Na katika Bani Israila pia mmoja alikuwa mu'min na wa ismuhu Yahudha, anaitwa Yahudha, mfahamu. Waqila Tamlikha, wengine wanasema anaitwa Tamlikha. Wal akharu, na yule ndugu wa pili kafiru, ni kafiri. Wasmuhu Qaitus, anaitwa Qaitus. Wa huma alladhani, hawa ndugu wawili hawa ni wale ambao wasafahum Allahu fi surati Safati, amewasifu Mwenyezi Mungu katika surati Safati biqauli, kwa neno lake, qala qailu minhum inni kana li qarin, amesema katika hao wale jamaa walikuwa waumini wale wako peponi tena wanazungumza maneno haya. Sasa mimi nilikuwa naye qarin, mwendani wangu, mfahamu Al-ayati, aya hizo mtu ataingia na suratu Safat atatazama hizo, anasema lao mimi ningelikuwa nimemfuata mimi huyu, ningelikuwa na mimi kanihudhurisha kule kwenye jahannam, lakini Mwenyezi Mungu kamwepua. Kutakuwa kuna story akhera. Vituko vinatokea duniani huko, mkanda utajirudia huko. Wakanat qissatuhuma, na kilikuwa kisa chao watu wawili hao, ala ma dhakarahu Atwa al-Khurasani, kwa yale aliyotaja huyo Atwa al-Khurasani rahimahullah, qala, amesema kana rajulani sharikani, walikuwa watu wawili hawa ni washirika wawili, lahuma 8,000 dinari, wana dinari 8,000. Waqila kana akhawaini, wengine wasema hapana, hawa walikuwa ni ndugu wawili hao. Tupo eh? Waritha min abihima, waritha min abihima, wamerithi kutoka kwa baba yao. Wamerithi kitu gani? 8,000 dinari, wamerithi dinari 8,000. Dinari ni pesa dhahabu, ni mali kubwa, ni dhahabu sasa dinari. Kama ilivyokuwa dirham ni pesa ya fedha na dinari ni pesa ya dhahabu. Wamerithi hao kwa baba yao dinari 8,000. Faktasamaha, wakagawanya, yani wakagawana, kila mmoja akachukua nusu, kila mmoja 4,000, kila mmoja akachukua 4,000 katika zile dinari 8,000. Na mtu kaondoka na kitita, mombe dua tuna mzee wao, tuna Mungu akurahamu. Lakini mmoja muumini, mmoja kafiri. Fashtara ahaduhuma ardan bi 1000 dinari, mmoja katika wale akanunua ardhi kwa dinari 1000, kanunua ardhi kwa dinari 1000, akabaki na dinari 3,000 mkononi. Dinari 1,000 akaitoa akanunua ardhi. Tupo yule mmoja yule kafiri yule, sawa eh? Faqala sahibuhu, yule mwenzake sasa muumini yule akasema, Allahumma, Mwenyezi Mungu, inna fulanan qad ishtara ardan bi 1000 dinarin, hakika fulani amenunua ardhi kwa dinari 1,000. Tupo eh? Wa ana ashtari minka ardan fi jannati bi 1000 dinari, na mimi nanunua kwako wewe ardhi peponi kwa dinari 1,000. Amenunua vipi dinari ni ardhi ya peponi kwa dinari 1,000? Fatasaddaqa biha, akatoa sadaka hii. Yule kanunua ardhi kwa dinari 1,000 akabaki na dinari 3,000. Jamaa yeye akatoa dinari 1,000 sadaka, anamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nanunua ardhi peponi hii, natoa sadaka dinari 1,000, na yeye akabaki na 3,000 mkononi, mfukoni. Shughuli kaendelea. Thumma inna sahibahu, kisha yule mwenzake yule kafiri yule, Bana daran bi alfi dinari, baada ya kununua ardhi kisha akajenga nyumba iliyogharimu dinari 1000. Akajenga nyumba nzuri ya dinari 1000. Mfano mzuri kweli kweli huu, nataka tutie akili sisi tuliokuwa duniani hapa. Tusione stories, habari imetuka na inajiendea, habari inazunguka bwana. Mtandao unazunguka duniani. Yanatokea kwa ndugu, yanatokea mambo haya. Hao marafiki kama ilivyotajwa hapa. Faqala hadha, huyu mwingine huyu muumini akasema, Allahumma, Mwenyezi Mungu, inna fulana, hakika fulani ndio yule mwenzake yule, bana daran bi alfi dinari, amejenga nyumba huyu kwa dinari 1000. Wa inni ishtaraitu minka daran fil jannati bi alfi dinarin, na mimi nimenunua nyumba katika pepo kutoka kwako wewe, nimenunua nyumba kutoka kwako ndani ya pepo kwa dinari 1000. Fatasaddaqa biha, akaitoa ile dinari 1000 sadaka. 2000 hizo. Ndio jamaa akabakiwa na 2000 na huyu kabakiwa na 2000. Yule kanunua ardhi na nyumba duniani, na huyu kanunua ardhi na nyumba peponi. Katoa sadaka pesa zote zile za ardhi na pesa za nyumba. Thumma tazawaja imra'atan wa anfaqa alaiha 1000 dinaran. Jamaa akatafuta kipusa kimoja akakioa, akampa dinari 1000 ndio mahari yake. Kipusa mali safi. Mahari yake akampa dinari 1000 furaha. Ana pesa, ana wasiwasi bwana. Umefahamu? Akaoa akaweka ndani. Jamaa anambia mimi nitapita mapito hayo, lakini mimi nitapita njia nyingine. Na yeye baada ya kuona vile akasema, Allahumma inni akhtubu ilayka imra'atan min nisa'i jannati bi 1000 dinari, na mimi naleta posa sasa kwako. Umefahamu eh? Na posa mimi akhtubu posa na posa na mimi. Umefahamu? Katika na posa mwanamke kwako wewe ambaye katika wanawake wa peponi huko, bi 1000 dinari, kwa dinari 1000. Fatasaddaqa biha, akatoa sadaka. Ikawa kila mmoja akatoa dinari 3000, kabaki na dinari 1000. Jamaa, thumma inna sahibahu, kisha yule mwenzake yule, ishtara khadaman wa mataan bi 1000 dinari, akanunua watumishi na vitu vinavyohitajika ndani ya nyumba, mataa, umefahamu eh? Vyombo, mambo chungu mzima yanayohitajika ndani ya nyumba, akaweka ndani, katumia dinari 1000, pesa zimekwisha. Sawa, akabaki sasa mmoja. Faqala hadha, akasema sasa mwingine, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni ashtari minka khadaman wa mataan fi jannati bi 1000 dinari, na mimi ninanunua kwako wewe watumishi na hivyo vyombo katika pepo kwa dinari 1000. Fatasaddaqa biha, akatoa sadaka zile dinari 1000. Kila mmoja akamaliza dinari zake 4000 za urithi au zile za ushirika, hiyo itakapokuwa. Thumma asabathu hajatun shadidatun, huyu jamaa huyu aliotoa pesa zake zote kwa ajili ya sadaka huyo lakini kwa malengo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfahamu? Basi huyu akapatwa na haja kali sana. Hana kitu, kishamaliza pesa, hana kitu bwana. Kamaliza urithi yule. Faqala, akasema, lau ataitu sahibi la'allahu yanalani minhu ma'rufun. Anasema lau namwendea yule mwenzangu yule, pengine nitapata kutoka kwake, atanifanyia ihsani, mimi atanifanyia wema. Akamtegea. Basi fajalasa ala tariqin, akakaa njiani. Famarra alayhi hatta marra bihi fi khadamihi wa hashamihi. Yule jamaa akapita na watumishi wake na utajiri mkubwa alikuwa nao. Haya maneno yanapenda kufanana katika lugha, khadam na hasham, maana yake anakusudia mtu mwenye alikuwa tajiri. Kapita yeye na mali yake na watumishi wake, huyo kama jeshi. Akampita yule jamaa pale amekaa. Faqama ilayhi, huyu jamaa huyu alikuwa katoa sadaka pesa yake yote, akamsimamia yule mwenzake. Fanadharahu sahibu, yule jamaa yule akamwangalia huyu alikuwa amekaa hapa Faarafahu, akamjua, huyu ndio yule mwenzangu, iwe ni ndugu yake waliorithi pamoja au yeye ndio mshirika wake, kutokana na zile kauli zilizotajwa hapa. Tayib. Faarafahu, akamjua. Faqala fulanu, qala na'am, ambia ndiye mimi. Faqala qala ma shanuka, una jambo gani? Nini jambo lako? Uko vipi? Maki vipi hali yako? Qala asabatni hajatun, imenipata mimi haja. Maana yake mimi mtu na haja.
Baad faataituka, basi mimi nimekujia wewe, lituinani bikhairin, ili upate kunisaidia kwa khairi. Qala fama fuila bimalika, pamefanya nini na mali yako imekwenda wapi, imekuwaje? Wewe ulikuwa na dinari 4000 na mimi dinari 4000. Mimi ndio niko hivyo hapa nimenona, wewe vipi umekuwa umeperewa namna hivyo? Tuko waqad iktasamna malan, na hakika sisi tumegawana mali. Wa akhadhta shatrahu, na umechukua nusu ya mali hiyo. Faqassa, jamaa akamsimulia alayhi qissatahu, kampe kisa chake. Uliponunua ardhi mwanzo wewe, na mimi nimenunua ardhi peponi. Ulipojenga nyumba wewe, na mimi nimejenga nyumba peponi. Lakini zote kwa kutoa sadaka. Ulipooa wewe na mimi nimeposa, nimepeleka posa mimi peponi. Mtaka Mwenyezi Mungu, nimepeleka posa katika wanawake wa peponi. Na uliponunua watumishi na mataa na vyombo na nini, na mimi nimenunua watumishi peponi pamoja na vyombo huko peponi. Vyote hizi nimetoa sadaka pesa zake manake. Asisikilize jawabu za jamaa. Faqala, akamwambia wa innaka lamina musaddiqina, akamwambia basi wewe ni yani mutasaddiqina, wewe ni katika wale ambao waliotoa sadaka basi wewe. Bihadha, kwa sababu hii, idhhab, nenda, min almusaddiqina, yani mutasaddiqina. Na pia inaweza kuwa ndio hivyo hivyo, ndio maana kutoa sadaka, sio kwamba katika kweli mwenye kusadikisha, inaweza kuwa yenye kusadikisha kwamba kuna hiyo akhera huko labda, pia inaweza kuja kwa maneno bihadha. Basi kwa sababu hii akamwambia idhhab fala utika shay'an, sikupi kitu chochote wewe. Fataradahu, akamfukuza. Faqudhi alaihima, pakapitishwa hukumu na Mwenyezi Mungu watu hao, fatuwafia, wakafa wote wawili hawa. Fanazala fihima, ikashuka hii, faaqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun ila akhirih, mpaka mwisho. Na hii imo humo ndani inaonyesha ndani ya suratu As-Saffat, tuenda kutazama. Walaysa hadha makhsusan bi Abi Salamata wa akhihi, na hii sio kwamba imehusishwa kwa hawa Abi Salama na ndugu yake huko juu tulipotaja mwanzo, haijahusu wao tu hii, bal huwa mathalu likulli man aqbala ala Allah wa taraka zinata dunya, bali huu ni mfano kwa kila ambaye alielekea kwa Mwenyezi Mungu na akawacha kipambo cha kidunia hichi. Wa man ikhtarra bidunya, na pia ni mfano kwa yule ambaye aliyeghurika na dunia, wazinatiha, na kipambo chake, wataraka aliqbala ala Allah, akawacha kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mazingatio haya, kila mmoja anatakiwa azingatie. Tayib, basi akaanza akataja Mwenyezi Mungu, basi wadhurib lahum, jalia kwa wao, ay lilkufari ma'al mu'minina, kwa makafiri na waumini, mathalan mfano rajulaini, watu wawili, ja'alna li ahadihima alkafir, tumejalia kwa mmoja katika hao wawili, alkafir wale kafiri, jannataini, bustani mbili, min anabi, tukana na mizabibu, hafafnahuma, tukazungushia, naam, tukazungushia nini, binakhlin, kwa mitende, ay ja'alna an-nakhla hawlahuma, tumejalia mitende kwa pembezoni mwa hizo bustani mbili, wa muhitan bikulli minhuma, imezungukia bustani zote mbili mitende, imeshona barabara kama ndo sanyenge mtu kazungusha shamba lake, basi mitende imezunguka. Tayib, waja'alna bainahuma zar'a, ay liyakuna jami'an lilaqwat wal fawakih, ili ile shamba lile lake lile limekusanya matunda, limekusanya na vyakula, sio na matunda tu peke yake, na vyakula Mwenyezi Mungu kajalia navyo. Tayib, anasema qawluhu atat ukulaha hadha kinayatun an numuwiha, anasema haya ni mafumbo kutokana na kukua kwake yale matunda katika shamba lake, wa ziadatu na kuzidi kwake. Falaysat kal ashjari, haikuwa kama miti mingine, yatimu thamaruha, hutimia matunda yake, fi baadhi sinina, katika baadhi ya miaka.
Wayankusu fi baadhi, na baadhi inakuwa hakuna. Kama tulivyosema matunda kawaida yanakuja kwa msimu, lakini sasa hivi nafikiri kule Malaysia, Thailand nao wanasema madoriani siku zote hapo, hayana msimu. Madoriani siku zote madoriani yanapatikana Thailand. Sasa huyu Mwenyezi Mungu kamjalia hivyo basi, matunda yake pamoja na hivyo vyakula daim pale kwenye shamba lake vipo, na akivuna sio kama vitapungua, basi safari matunda yanamalizika tena, msimu unakwisha, hakuna. Siku zote matunda yapo pale na vile vyakula. Ndio Mungu alivyomjalia eh? Naam. Wafajarna ay shaqqaqna khilalahuma, katikati ya zile bustani mbili Mwenyezi Mungu anasema tumepasua naharan, mto, yajri bainahuma, unapita ule mto baina zile bustani mbili. Wakana lahu ma'al jannataini, ule jamaa alikuwa pamoja na bustani mbili anazo samarun, alikuwa na matunda, lakini bifathi sai thamarun, bifathi sai wal mimi thamarun, wa bidhammihima, au unaweza kusema thumurun, wa bidhammi alawwali wa sukuni thani, au ya kwanza sai ukaitia dhamma na mimi ukaifanya sakna, thumrun, sawa eh? Wa huwa jamu thamara, hii ni jamu ya thamara, mufradi yake mufradi thamara, jamu yake ndio hii thamarun. Ana pia mfano eh? Kashajaratin wa shajarin wa khashabatin wa khashabin wa badanatin wa badanin, mfano wake katika wizani. Naam, basi anasema wakana lahu ma'a jannataini, huyu jamaa pamoja na zile bustani mbili alikuwa na thamaru. Thamaru hii hapa Sheikh anasema sio kwamba matunda, anasema almuradu bihi amwaluhu allati hiya min ghairi jannataini kan naqdi wal mawashi wasumiya thamaran li'annahu yuthmiru, yani yazidu. Alikuwa na vitu vingine, sio kwamba matunda hapa yamekusudiwa. Makusudia hii thamar, wa kana lahu thamar, alikuwa na thamar yenyewe nini? Alikuwa kwamba ana nini? Ana nakdi, fedha na dhahabu, pesa anazo mkononi. Pia walmawashi, anaona wanyama. Tupo. Wasumia thamara, imeitwa thamar hapa, imeitwa li'annahu yuthmir, kwa sababu huzalisha, ay yazidu, inakuwa zaidi. Wanyama nao, pesa anazo, na huko bustani mbili hizi zimeshona, imezungukiwa na mitende na bustani katikati, alafu ndani yake kuna nini? Kuna katikati yake kuna chakula, zara, mazraa ya vyakula. Sio hodari wake. Yani yote Mwenyezi Mungu anaonesha. Kuna watu anawaneemesha alafu anakufuru, alafu Mwenyezi Mungu analeta bakura yake, anatoa mfano ili waliokuwa hai wazingatie, wasome kwamba hivi vitu haviji wenyewe, ni Mungu ndo anayefanya hivi, sio uwezo wake mtu. Tayib. Faqala li sahibihi, huyu jamaa huyu mwenye mali hizi akasema kumwambia mwenzake almu'min, alikuwa muumini, wa huwa yuhawiru, naye anajibizana naye, lakini kwa njia ya kujifakhiri. Ndio kwenye Jalalain akasema yufakhiruhu, yuhawiru, hawara yuhawiru, maana mtu anasemeshana, anasema unamjibu, unajibizana, fahamu eh? Sasa faqala li sahibihi, huyu jamaa amesema kumwambia mwenzake almu'min, alikuwa muumini, wa huwa yuhawiru, na fil hali yeye anajifakhiri kwake yule, wa huwa huyu kafiri huyu, yuhawiruhu, anajibizana naye, maana yake anajifakhiri katika kule kujibizana kwake eh? Anamwambia ana aktharu minka malan. Neno la ana hili neno baya hataki mtu kulisema. Mimi inaitwa anania. Kila wakati mimi nasema bwana hivi, mimi naona hivi, mimi bwana hivi, mimi bwana hii, mimi hii haitaki. Ndio Ibilisi alisema hivyo, ana khairu minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, mimi ni bora kuliko. Marhaba. Basi akamwambia ana aktharu minka malan, mimi ni mwenye mali nyingi zaidi kuliko wewe.
Wa a'azzu nafara, na mimi ni mtukufu zaidi kuliko wewe kwa jamaa. Faqala li sahibi, akasema kumwambia mwenzake, almu'min, alikuwa muumini, wa huwa, na yeye huyu kafiri huyu mwenyezi bustani, wa huwa, na fil hali yeye yuhawiru, anajibizana naye, lakini yufakhiru, anajifakhirisha naye katika ule kujibizana naye. Ana aktharu minka malan, mimi ni mwingi zaidi kuliko wewe kwa mali. Wa a'azzu nafara, na mimi ni mtukufu mno, mtukufu zaidi kuliko wewe kwa jamaa. Jamaa zangu bwana watu watukufu kuliko jamaa zako wewe. Anajifakhiri kwa mwenzake. Amesema Sheikh Ahmad Sawi, qawluhu faqala li sahibihi, anasema hasilu maqalati al-kafiri li sahibihi lilmu'mini thalathun. Anasema hasil maana yale kilichopatikana kutokana na maneno yake huyu kafiri, anasema kwamba mwenzake ni maneno aina tatu. Wa kulluha shania, yote maneno yake mabaya kweli kweli, kumwambia mwenzie haistahili kumwambia mwenzake maneno kama haya. Tuko alula ya kwanza kumwambia ana aktharu minka mala wa azu nafara. Ya pili akamwambia wadakhala jannatahu wa huwa dhalimun li nafsihi. Umeona ya? Na ya tatu aliposema wama adhunnu sa'ata qa'ima, mimi sidhani kama kiyama kitasoma. Wala inruditu, na wallahi kwa nitarudishwa mimi. Alafu kasema nini? Ila rabbi, ngirudishwa kwa Mola wangu, la ajidanna khaira minha munqalaba, kama tutakaposikia inshallah taala. Haya maneno yote ya kujivuna na kujifakhiri na kiburi chi. Hana wasiwasi hata kidogo jamaa kafiri. Maneno aliyosema yote maneno haya ya kumuudhi yule mwenziwe, maneno mabaya sana akasema. Lakini yule muumini, sikiliza sasa alivyoendelea. Ndio akamwambia ana aktharu minka mala, mimi ni mwingi mno kuliko wewe kwa mali, wa a'azzu nafara, na ni mtukufu mno, ashiratan, kwa jamaa. Kama una jamaa, mimi jamaa zangu watukufu zaidi. Wadakhala jannatahu, basi akaingia katika bustani yake, bisahibihi, na ule mwenzake sahibu yake, yatufu bihi, anazunguka naye, yatufu bihi, anazunguka naye, fiha, ndani ya ile bustani, ndani ya ile bustani, wayurihi, na anamuonesha athmaraha, matunda ya ile bustani zake zile. Walam yaqul jannataihi, hapa hakusema janna, kusema kita jannataihi, au sio? Hapa hakusema wadakhala jannataihi, sababu iradata lilradha, kwa sababu kusudia yote raudha yote ile shamba zima lile, mfahamu eh? Waqila iktifaa bilwahidi, na pamesema kwamba inatosheleza kwa ile kutaja moja tu. Wa huwa, na fil hali yeye wakati ameingia na yule mwenzake katika ile bustani, dhalimu li nafsi, ni mwenye kuidhulumu nafsi yake. Wa huwa, na fil hali dhalimu li nafsi, yeye yule kafiri mwenye kuidhulumu nafsi yake, bilkufri, kilichomfanya kuidhulumu nafsi yake nini? Bilkufri, kwa sababu ya kufuru, kukufuru. Qala, maneno ya kufuru yenyewe ndo haya. Qala, amesema ma adhunnu an tabida hadhi abada, sidhani mimi vitu hivi kama vitaondoka hivi, mizabibu na mitende na huu mtu uliopita kati na haya makulima mazao haya kwa kati kabisa, sina wasiwasi vitu hivi kama vitaondoka. Ushakulewa katika utajiri eh? Mtu akilewa kwenye utajiri, utajiri stimu zake zinapanda kila siku kuliko bangi na unga na ulevi. Utajiri na utawala ulo, kila siku stimu zake zinazidi. Anasikia raha, anaona bado atafika juu tu bado. Kila akisifiwa, huyu ndio tajiri number 1, huyu number 2, huyu number 3. Kumbe anaweza kusogea mimi mbele kidogo. Huko nilikotoka si nilikuwa maskini bwana. Kwa hivyo anaendelea, stimu zile zinapanda zile. Sasa huyu stimu zake zilikuwa kali kweli kweli. Amesema maneno haya, anasema ma qala, akasema ma adhunnu an tabida hadhi abada, sidhani mimi kama tanadimu itakosekana hadhihi bustani abadan, milele. Hivi vitu vipo bwana, navyo mimi tushajaliwa kwa navyo. Naam. Wama adhunnu sa'ata qa'imatan, kiburi cha pili hicho kibaya kweli kweli. Anasema sidhani kamwe kama kiyama kitasimama. Wama adhunnu, wala sidhani as-sa'ata qiyama, maana yake qaimatan, kwamba chenye kusimama. Wala in ruditu, wallahi, kiapo hicho, wallahi wala in ruditu, wallahi tena wallahi, nikirudishwa mimi ila rabbi, kwa Mola wangu, fil akhirati, akhira, ala zamika, kwa kudai kwako, anaambia yule muumini, ala zamika, kwa kudai kwako ati kuna akhira. Zama neno kiburi tu ati ala zamika, kwa kule kudai kwako kwamba kuna akhira, eti kuna akhira.
Basi la ajidanna khaira minha munqalaba, wallahi nitapata tena nitapata khaira, khairi iliyokuwa kubwa, minha, katika hiyo akhira, munqalaba, yani marja'an, nitapata marejeo mazuri sana mimi, nitapata marejeo ambayo yalikuwa bora kabisa, sina wasiwasi mimi uko mbele ya safari. Iko duniani mambo mazuri mlemi, akhera itakuwa tena kuna ubaya huko, itakuwa mambo mazuri zaidi. Ndio shetani alivyopambia hivyo. Basi na wote hao waliokuwa katika hali kama mtu kama huyu, ndio fikra zao zinakuwa kama hivyo, hawa matajiri. Maanake jambo la kushangaza, mtu haingii hofu, haogopi utajiri wake au utawala wake, akaona kwamba mimi nitakufa, nitafufuliwa, nitahesabiwa. Basi anakuwa lazima anazo fikra hizi kama alizokuwa nayo jamaa huyo. Mimi kama nitafufuliwa, kama nitakufa najua nitakufa, kama kuna kufufuliwa mambo yangu yatakuwa mazuri zaidi. Imekuwaje hapa duniani mambo ya mazuri alafu kuniharibikiwe? Yatakuwa mazuri zaidi huko kuliko hapa duniani, kama walivyosema wewe, la ajidanna khaira munqalaba, wallahi tena kula kiapo, wallahi nitakuja kukuta mimi khairi, marejeo yalikuwa mazuri kabisa. Haya basi, qawlu yufakhiruhu ay yurajihu bil kalami alladhi fihi al-iftikhar, anarejeshiana naye maneno, kujibizana naye kwa maneno ndani yake kuna kujifakhiri. Ndio akamwambia qawlu ana aktharu minka mala wa azu nafara wa azu nafara, qala ana aktharu minka mala wa azu nafara. Hey, hatari kweli kweli. Akamwambia wayurihi atharaha, humu ndani ya hashia ya Sheikh Ahmad Sawi rahmatullah alayhi, qawlu wayurihi atharaha, ipo hiyo, ai bahjataha wa husnaha, anaonyesha athari ile bustani, maana uzuri wake. Wa fi nuskhatin, na nuskha nyingine athmaraha, ndio ilivyo athmaraha, huku kwetu iko athmaraha mwenye hashia Jalalaini, ukiona athmaraha ipo, ukiona atharaha ipo katika nuskha nyingine katika hasha. Walam yaqul naam naam. Qawluhu ala za'mika, huyu jamaa humu ndani katuambia Sheikh nani Jalaluddin al-Mahalli rahimahullah, huyu kamwambia wala in ruditu ila rabbi fil akhirah ala za'mika, maana wallahi ikiwa nitakuwa nimerudishwa akhira kwa huko kudai kwako, maana unamwambia kuna akhira, mkubali kama kuna Mungu. Sasa huyu yote anakufuru hayo, anasema kwa kule kudai kwako. Sasa mtu anaanza kustajabu, anasema la ajidanna khaira minha munqalaba. Sasa Sheikh Musa anasema qawluhu ala za'mika, hii anasema daf'u biha dufi'a bihadha, imeondoshwa hii bihadha ma yuqalu, yale ambayo unasema innahu yunkiru alba'tha, huyu jamaa huyu kafiri mwenye bustani huyu alikuwa anapinga hakuna kiyama, hakuna kufufuliwa. Fa kaifa yaqulu dhalika, vipi sasa anasema maneno haya? Fajaba bi annahu mujaratu lahu fi zamihi, mujara kwa sababu imepita katika kudai kwake kule, mfahamu anadai kwamba ikiwa unadai wewe kwamba kuna hicho kiyama, ndio maana akasema basi mimi nikirudishwa nitakuwa katika hali nzuri zaidi. Qala lahu sahibuhu, akasema sahibu wake yule ambaye ni muumini wa huwa yuhawiru, na fil hali yujawibuhu, anajibizana naye, akafarta billadhi khalaqaka min turabin, umekufuru wewe, hivi wewe umekufuru. Akafarta, hivi wewe umekufuru, billadhi, kumkufuru yule ambaye khalaqaka, amekuumba wewe, min turabin, kutokana na mchanga, thumma min nutfatin, kisha kutokana na tone la manii, thumma sawaka, kisha akakuweka sawa, rajula, ukawa binadamu unaonekana umependeza, hivi unamkufuru wewe eh? Qala lahu sahibu, akasema ule mwenzake yule ambaye ni muumini, wa huwa yuhawiru, na fil hali yeye yujawibu, anajibizana naye, akafarta billadhi khalaqaka, hivi wewe umekufuru kumkufuru yule ambaye aliyekuumba wewe, min turabin, kutokana na mchanga, lianna adama khuliqa minhu, amwambia muumbo na mchanga sababu Adam, Nabii Adam ala nabina wa alayhi afdalu salatu wasalam, kaumbwa kwa mchanga. Kwa hivyo na sisi sote asili yetu ni mchanga, unaona. Alafu akamwambia thumma min nutfatin, Kisha umeumbwa kunatokana na tone la manii ambalo ndio wewe ndio umetoka kwa ajili ya tone la manii. Thumma sawaka, kisha adalaka, amekuweka sawa, wasayaraka, kuweka kimo kizuri Mwenyezi Mungu cha kati na kati, rajula, wasayaraka rajula, akakufanya wewe ni mtu,